Nahmaduhu sirran wa jahra wa bilghuduwi wal asal. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, fa ahlan wa sahlan bikum wa marhaban fi sirati al-atira, sirati sayyidina rasulillah habibi al-haq wa habibi rabbil alamin. Ahlan wa sahlan watukufu Waislamu, watazamaji, wasikilizaji, talabatul ilm, mutabiia katika somo hili la Sirati al-Mustafa, Sirati al-Atira, historia ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha ana qad udtu ba'da ghaibatin tawilatin damat akthara min 5 au 6 au 7 ashhur. Leo tumerudi tena katika sira na funzo na somo hili kubwa ambalo tunalisoma kwa ajili ya kumjua mtume wetu mtukufu wa daraja kwa nia ya kumfuata na kuwa karibu naye na kuokoka kutokamana na dhiki na shari za dunia na kufuata nuru aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kujipamba kwa tabia na akhlaq alizotufundisha mtukufu wa daraja ambazo amesifiwa nazo katika Kitabullah Al-Quran Al-Karim. Ikhwata al-imani wal-Islam, wengi wao wamenipigia simu, wengine wakatuma message kwamba tulikoma katika somo la sira katika episode ya 50. Walillahi alhamd, innaha masafatun tawila, ni masafa marefu au ni masafa la ba'sa biha, kutokea episode 1 mpaka 50. Lillahi alhamdu, ni masafa la ba'sa biha. Kwa wale ambao ndo mwanzo wanajiunga katika kuisikiliza kisa hiki adhima atira, maisha haya mazuri kabisa ambayo lam najid ahla qissatin minha, hakuna katika maisha ya kusimuliwa hadithi nzuri na tamu kama maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hili leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunang'oa nanga tena katika episode nambari 51, na nakumbuka kumbukumbu yangu tulikuwa katika vita vya Badr. Hubab ibn al-Mundhir anamwashiria Bwana Mtume Muhammad kwa adab, adabun jam, kwa taadhimi ya hali ya juu, kwa akhlaq. In dallat ala shay'in fa innama yadullu ala anna haula alladhi rabbahum wa huwa Muhammad kana fi a'zami al-khuluq kama wasafahu rabbuhu fi al-Qur'an al-Karim, wa innaka la ala khuluqin adhim. Alivyomuuliza Mtume, ahadha makanun anzalakahu Allah am huwa alharbu walmakida? Rasulullah, strategy hii au strong point, wanajeshi wanaita strong point katika lugha ya kijeshi, sehemu hii hapa ambayo wewe umekaa hapa, umetamarkaz na jeshi lako hapa, ahuwa manzilun anzalakahu Allah am huwa ar-ra'yu walharbu walmakida? Angalia akhlaq namna zinavyomtoka mtu aliyefahamu anaongea na nani. Unajua mdomo unatuponza sana, na maneno yanayotoka hapa basi huwa yanakudescribe na kukudhihirisha min ayi naw'in ant, wewe ni mtu aina gani. Unavyozungumza tu watu wanakutambua kwamba huyu ni muungwana, huyu hapana. Ndio maana Waarabu wanasema takallam hatta a'rifak, hebu ongea, kwa sababu ukiongea mimi nitakujua wewe ni mtu gani.
Naam, kwa sababu lisanu lfata nisfun wa nisfun fuaduhu falam yabqa minhu siwa llahmi waddam. Sema vitu viwili tu vinakuunganisha wewe unakuwa mwanadamu, ulimi na moyo wako. Innama almar'u biasgharaihi allisanu walqalb. Ndio anasema lisanu lfata nisfun wa nisfun fuaduhu. Wanadamu ni vitu viwili, nusu ya kwanza ni ulimi wake na nusu ya pili ni moyo wake. Falam yabqa siwa lahmi waddam, haikubaki kitu baada ya hapo, vyote hivyo havina thamani yoyote, ni damu na nyama tu. Naam, lakini vitu vyote muhimu vimeshaondoka. Ndio akasema mwingine, ya khadima aljismi kam tashqa li khidmatihi atatlubu ribha mimma fihi khusranu aqbil ala nafsi wastakmil fadailaha fa anta binnafsi la biljismi insanu. Mwenye kutumika ukautumikia mwili zaidi, unakwenda mbio kwa sababu ya hii body, huu mwili hauna maana yoyote, hauna thamani. Kuna vitu unatakiwa ustrike, uvifundishe hivyo, uvinoe hivyo, ushughulike navyo. Anta binnafsi la biljismi insanu. Wewe umeitwa insan kwa sababu ya nafsi, ya roho, moyo, si kwa sababu ya mwili huo. Ndio wengine wakasemaje, ajsamu lbighal wa uqulu lasafir. Unaweza ukashangaa jitu kubwa, mwili mkubwa, anasema ni kama mwili wa tembo na ndovu, lakini akili kama ya ndege. Unatakiwa ujue vilivyokuwa muhimu fi kianik. Jauhar ndiyo inayodili nayo Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik yaqulu almustafa fi lhadithi lsharif, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu hatizami mili yenu wala hatizami rangi zenu, sura zenu, anatizama nyoyo zenu. Ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljismu kulluhu wa idha fasadat fasada aljismu kulluhu. Katika mwili kuna kinofu, kikitengemaa, kikiwa kizuri hicho, wewe mzima unakuwa mzuri, kikiharibika hicho, wewe mzima unaharibikiwa. Takallam hatta arifak, hebu sema, kwa sababu ukisema mtajua kwamba wewe ni nani. Min khilali kalamik, lianna lisana yafdahu ma fi lqalbi. Huu ulimi huu ndio unakufedhehesha wewe au unakukirimu. Unaonekana gentleman, unaonekana mtu umestaarabika, unaonekana muungwana, unaonekana mtu dhu khuluqin rafi' lima yakhruju min hadha. Ndio maana anasema Mtume, amsik alaika hadha, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut la yafdahannaka lisanuk ihfadh lisanaka ayuha linsanu la yaldaghannaka fa innahu thubanu. Na maneno hayo ni mengi ya kuhusu unavyofedheheka, unavyoelezewa, ulimi wako unakuchambua, unakukashifu, unakuanika kutokamana na yale yatakayotoka kutoka katika ulimi wako. Basi uangalie vizuri, ni kinyama kidogo, lakini ndicho kinachomweleza huyu anayeongea ni nani. Hubab ibn al-Mundhir biadabin jam wa ihtiramin rafi' yaqulu lilmustafa ya rasul Allah ahadha manzilun anzalakahu Allahu am ar-ra'yu wal-harbu wal-makida. Mimi nataka kujua ya Rasul Allah, hapo uliposimama wewe na unatuambia sisi tupige kambi hapa, ndio maelekezo ya wahyi. Maanake kama ni wahyi, la dakhla li biwahyi, la dakhla li fi hadha, man ana hatta atadakhal fima auha Allahu ilay, man ana, mimi ni nani hatta a'tarida ala ma yaquluhu rabbul alamin, hatta a'tarida ala alwahyi, mimi ni nani mpaka nipinge alichosema Allah? Sasa nataka kujua wahyi ndo ulielekeza wewe usimame hapo na jeshi lako, au tuna nafasi na sisi kutoa rai?
Au ni mambo tu ya kivita, au ni mambo Allah katuachia wenyewe? Anamza amir-ra'yi wal-harb wal-makida. Mtume akamwambia bali ar-ra'yi wal-harb wal-makida, sio maelekezo ya wahi. Na hapa kuna darsa kubwa tunaweza tukaipata kutokamana na tasarufati alizokitasarraf Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kuna mambo mengine anaambiwa, anaelekezwa, kuna mambo mengine ni ijtihadat, kuna mambo mengine sira ni tamu, na unapoisoma unamjua zaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wallahi huwezi ukaijua Qur'an wala tafsiri ya Qur'an wala hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam bila ya kuzama na kuingia katika mwendo na sira zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mpaka uisome sira. Mimi nashangaa vipi utaweza kuitafsiri Qur'an wakati hujui au hukuisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi utaujua Uislamu wakati huijui sira ya Bwana Mtume? Vipi utajua hadithi za Bwana Mtume wakati historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huijui? Ndio maana ulama tarikhi wakasema a'dhamu ilmin ajallu lulumi sha'nan wa a'lahu qadran tarikh. Wakaulizwa dalili wakasema, ala tarauna anna kitab Allah alquran alkarim maliun bi akhbari sawalif, hamuoni Quran namna ilivyojaa historia, tarikh. Kila anachokizungumza Allah subhanahu wa ta'ala utakiona asilimia kubwa ni history, ni tarikh. Wadhkur fil kitabi Musa wadhkur fil kitabi Ibrahim, mpaka kuelezewa na mitume wote 25 katika Quran ni tawarikhi za mitume. Fallahu yuallimuna min khilaliha, katika history hizi Allah anatufunza jambo kupitia hapo. Kuna kunuz. Mtume akamwambia Hubab ibn al-Mundhir, lete rai, hupingwi kutoa rai, makida, mbinu za kivita hii. Kwa hiyo strong point hii inabidi ibadilishwe, na hizi ni lugha za kijeshi ambazo wanajeshi wanatambua. Ukiambiwa strong point, maana mahala ambapo mkitamarkaz hapo adui yenu mtamchachafya, mtamshinda, mtampiga. Na mfano huo ni ule ambapo Mtume aliwaambia Waislamu katika vita vya Uhud. Naliona jabali lile, ukienda pale Madina kuna mlima unaitwa Uhud, lakini katikati yake pale kuna mlima mdogo unajulikana leo kama Jabalur Ruma, ambayo ilikuwa likijulikana kama Jabal al-Ainain. Hili jabali ndilo lilotumiwa kama strong point katika vita vya Uhud, na Waislamu wakashinda kama sikukiuka amri ya Bwana Mtume Muhammad, wakaiacha pointi hii na kwenda katika sehemu nyingine. Kwa ajili hiyo Hubabu wakaelekeza wapi watamarkazi Waislamu, na tukasoma kwamba Mwenyezi Mungu aliwapa lepe la usingizi wanajeshi. Vitani ni nadra sana mtu kulala. Unalalaje wakati huku risasi zinalia? Unalalaje wakati unasikia panga zinapiga zinakumbana? Yani tantiqul asinna wa taskutu alsina, unalalaje wewe? Lakini Mwenyezi Mungu akateremsha usingizi, idh yughashikum nuas amanatan minhu, Allah kuwapa peace na kuwashusha pressure na kuondoa wasiwasi na kuwapa nguvu, kwa sababu ukilala unapata nguvu. We peleleza sana, kuna baadhi ya usingizi unapolala ukiamka unajisikia uko fresh, na sio baadhi ya usingizi, usingizi wote tu. Angalia tunapokuwa tumechoka tukaenda tukalala usiku kucha tumelala, tukiamka tunajisikia tuko fresh tena kuanza mambo mengine. Kwa usingizi unapokuja, Mwenyezi Mungu anakutakia neema kubwa na mambo mengi mazuri baada yake unalala. Usingizi ulikuja kwa mujahidin katika vita vya Badr, lakini indama badaat almaraka nashaba alqital baina alkuffari walmu'minin. Leo tuje tuzungumze mwanzo wa vita kati ya muaskari tauhid na muaskari shirk, ilikuwaje? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Alivyoingia sasa katika uwanja wa mapambano, kitu cha mwanzo kilichoanza ilikuwa ni mubaraza. Makafiri waliomba challenge mmoja kwa mmoja, akatoka Utba na Shaiba na Walid. Utba na Shaiba ni ndugu, Utba ibn Rabia, Shaiba ibn Rabia, na Walid ni mtoto wa Utba. Kwa hiyo wakatoka mtu na kakake na mwana wao Alwalid ibn Utba ibn Rabia, Shaiba ibn Rabia, yani thalathatun min alkuffar, bali ni sanadid katika watu walikuwa mashujaa kweli kweli. Wakatoka wanamwambia Muhammad, kama unaweza tutolee watatu kutoka huko. Fakharaja thalathatu min al-ansar, wakatoka vijana watatu kutoka katika Ansar kukabiliana na kufar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia Ansar, pana pana pana, kaeni, mtatoa watu sio nyinyi. Kwa nini? Ansari ni kama wageni, anataka watu kama wenyeji. Ansar ni watu wamempokea Mtume, anataka kuwatoa watu kutoka katika nyumba yake, watu wake, watu wapate message kwamba Muhammad amesacrifice na watu wake, hasa katika dini, hakuacha nyuma. Kwa sababu wakitoka watu Ansar, sasa angalia kazi yake, anaua watoto wa watu tu, anawatoa watu wengine, wanapigana, anawafanya chambo. La, Mtume akasema qum ya Hamza, Hamza simama. Qum ya Ubaida ibn al-Harith, Ubaida simama. Qum ya Ali ibn Abi Talib, Ali simama. Majemedari watatu hawa Mtume akawanyanyua kukabiliana na Shaiba na Utba na Al-Walid. Hamza ni ammi wa Mtume, ni baba mdogo, anaitwa Hamza ibn Abdul Muttalib. Huyu anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib, na yule anaitwa Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib, na yule anaitwa Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib. Ni ndugu zake, ni watu wake wa nyumbani kwake. Ubaida akapambana na Utba, Shaiba akapambana na Hamza, Al-Walid ibn Utba akapambana na Ali ibn Abi Talib. Mubaraza watatu kwa watatu. Hamza hakumchelewesha Shaiba, na Ubaida na Utba panga zao kila mmoja akampiga mwenzake, akamsibu mwenzake na kumjeruhi mwenzake, yani zikajeruhiana, ikawa kama wameenda draw katika mapigano yao. Ali ibn Abi Talib ndo kabisa hakumchelewesha kabisa Alwalid ibn Utba. Kwa hiyo Ali alimmaliza Alwalid, Hamza akammaliza Shaiba, Utba na Ubaida wao majeruhi pande mbili yakawa makubwa. Ali ibn Abi Talib na Hamza walivyomuona mwenzao amepigwa na yeye amepata majeraha Ubaida, wakenda wakamsaidia kwa kummaliza nani? Utba. Akabebwa Ubaida kwenda kupelekwa katika Arish. Arish kama Mtume aliyewekewa hema hivi katika vita vya Badr pale, na yeye ni alqaidul a'la, ni chief commander katika vita hivi Rasulullah. Kitu kikubwa alikuwa anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yastaghithu wa yad'u Allah bal yulihu fi dua. Ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuanza vita, yeye anaelekea kwa Allah, anamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, ya Rab, in tuhlaka hadhihi al-isaba, hili kundi battalion hii ikimalizwa hakuna kukuabudu. Ya Rabbi, nipe mimi ushindi ulioniahidi, anjiz li wa'daka alladhi wa'adtani. Anaomba, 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 yastaghithu rabba. Na ndio maana Qur'ani ikaja katika Suratul Anfal, na ukisoma Suratul Anfal ndio unaviona vile vita vya Badr. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Angalia ile istighatha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anaikota na inukuu katika Suratul Anfal. So istastaghithuna rabbakum fastajaba lakum, wakati mnamwomba msaada Mola wenu, mnamuita ya Rab madad, Aghithna ya Rabb idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Na Allah hakuchelewa, akaleta msaada, almadada wanajida. Kisha anamwahidi na Mtume anamwambia, anni mumiddukum bi alfin min almalaikati musawimin murdifin, mimi nakuleteni madada wanajida wa malaika 1000 murdifina, yani yatatabauna hadha ithra hadha, wanakuja huyu nyuma ya huyu, wanakuja mfululizo kwa dua yako Muhammad, wanakuja kusaidia. Ndugu yangu, vita vya Badr wamehudhuria malaika, jeshi la watu 314 au na 17 au na 18 kama ilivyokuja katika riwayat, ni dogo ukilinganisha na jeshi la watu 1000 au 900, lakini kwa dua zilizoombwa na Bwana Mtume, Mwenyezi Mungu anamwambia nakuleteni msaada, malaika 1000 kutoka mbinguni, murdifin mutatabiin, wanakuja hao na kila mmoja na silaha yake. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba zake, hadha Jibril, angalia, hadha Jibril, namuona Jibril jamani, yaqudu au yamsiku ra'sa farasihi wa alayhi adatu harb. Namuona Jibril kakamata kichwa cha farasi wake, anakuja Jibril, lakini kabeba Jibril upanga au ala silaha ya vita. Ana as'aluka ayuha talib, ya talib alilm, nakuuliza akhi almustami' alkarim, kaifa yuhzamu jaishun wa fihi Jibril? Litashindwaje jeshi ambalo Jibril yuko na yeye ni mwanajeshi hapa? Unamjua Jibril? Dhi quwwatin inda dhil arshi makin. Dhi quwwa, yule ambaye anatumwa mara nyingine kwenda kugharikisha kijiji, anakwenda anakichukua, anakibirua juu chini chini juu, anakwenda anakibeba ila anani samaa, mpaka malaika wanasikia sauti za kuku na mbwa wao, kisha anakidondosha kwa nguvu sana. Unamjua Jibril ni yule ambaye na 600 janah, ana mbawa 600, kad sadda al-ufuq, yatazama huku huone mwisho, huku huone mwisho. Dhi quwa, huyo leo yuko katika jeshi la Muhammad. Hapo ndani ya hadithi hii au mazingira haya ya kisa cha Badr kuna masomo makubwa sana. Tunafundishwa sisi kwamba baada ya nyinyi kujiundaunda na kujipanga, njoni mumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala, na mtaona maajabu. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum. Sasa si Jibril tu, Allahu ma'a haula. Kaifa yuhzamu jaishun fihi Allah. Allah Mwenyezi Mungu anasemaje? Anni ma'akum, mimi, anawaambia malaika mnaenda kupigana, lakini mimi niko pamoja nanyi. Idh yuhi rabbuka ila almalaikati anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kulla banan. Anasema Allah anawaambia malaika, nendeni muwasaidie waja wangu walioniamini na mtume wangu, na mimi niko pamoja nanyi. Watieni nguvu, fathabitu alladhina amanu saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b. Hao makafiri hao waliokuja na ghatrasa na batra na kibri na kujiona, ntatia hofu katika nyoyo zao. Silaha kubwa hiyo. Saulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'b al-khawf, hofu itaingiza, nitaijaza katika nyoyo zao. Kisha malaika si watu wa vita, si watu wa kupigana. Malaika kazi yao ni kumsabihi Allah. Lakini angalia, wakafundishwa namna ya kazi waliotumwa kwenda kuifanya. Fadribu fawqa al-anaq, mkifika kata kata shingo. Wadribu minhum kulla banan, piga katika banan, vidole. Wakapewa target maalum ya kupiga.
Kata shingo, piga mikono na vidole. Aya hizi ziko katika Suratul Anfal na Suratu Al-Imran, zinaeleza namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa instruction kwa malaika namna ya kuwapiga makafiri wasioamini. Msikilize tena Allah katika Suratu Al-Imran aya 123 mpaka 26. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhillah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum rabbukum idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhilla. Allah anambia Mungu aliwanusuru katika vita vya Badr, wa antum adhilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ittaqul lilmu'minin, kumbuka ulivyowaambia waumini, alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin. Haitoshi Allah ateremshie malaika 3000 waje kuungana nanyi katika vita. Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000 min almalaikati musawwimin wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum walitatma'inna qulubukum bih wama an-nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Hivi vitu vinazungumzwa kwamba vilitokea kweli. Wa idh ghadawta min ahlika tubawwi'u al-mu'minina maqa'ida lilqital wallahu sami'un alim. Idh hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wa 'ala Allahi falyatawakkal. Mpaka mwisho wa aya hizi zinazungumzia, zilishuka katika vita vya Uhud, lakini nyingine zinazungumzia yaliyotokea katika vita vya Badri. Ndio walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhillatun fattaqullaha la'allakum tashkurun. Fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu kila siku katika masala ya elimu, masala ya vita, masala ya riziki, masala yoyote ya maisha. Fattaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu katika elimu, wattaqullaha wa yuallimukumullah. Katika vita, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Ittaqulu lilmu'minina alan yakfiyakum rabbukum an yumiddakum bi 3000 min almalaikati munzalin. Haikutosheni hii? Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bi 5000. Allah ana uwezo wa kuwaletea 3000, ana uwezo wa kuletea 5000, ana uwezo wa kuwaletea zaidi ya hapo, mkimcha Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika walishuka, na katika hadithi zinazoonyesha kwamba malaika walishuka, mmoja katika masahaba anakwenda kumhadithia Mtume namna alivyoona ajabu ya watu kudondoka, hata upanga haujafika, watu kukatwa. Nani anapigana? Mbona mimi ninapeleka, tunaona nasikia sauti tu, siwaoni wenyewe. Mtume anasema hadha malakun au hadha madadun min as-samai ar-rabi'a, hadha madadun min al-malaikati min as-samai ath-thalitha. Huyo ni malaika ambaye ameletwa kama msaada kutoka katika mbingu ya tatu. Bali mmoja alikuja na Hamza na Abbas ami yake Mtume ambaye alikuwa upande wa makafiri, asema nimemteka huyo ya Rasulullah, nimemteka huyu. Hamza Abbas anamwambia Mtume, wallahi ma asirani hadha, hakuniteka huyu, laqad asirani rajulun ablah, aliyeniteka mimi ni mtu ana nywele zimeshuka hivi, ala farasin ablaq ma raaitu ahsana minhu wajhan, ni mtu ambaye nywele zake ziko kadha, farasi wake yako kadha, sijaona sura nzuri kama yake. Ma arahu fil qaum, lakini sijawahi kumuona katika hapa katika hili kundi. Ndio idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum rabbukum an yumiddakum bi 3000 min almalaikati munzalin. Hawa malaika, na hadithi zinathibitisha kwamba wameshuka, na ushahidi unatolewa na Abbas ami yake Mtume kwamba rajulun ablah, Anasema walikuwa ni malaika. Simuoni hapa katika wanajeshi wote, sura yake siioni tena. Maana yake intahat mahammatuhum, je, wamekuja kwa kazi maalum, wameshamaliza, wameshaondoka. Kwa hiyo ukizisoma aya hizi za Suratul Anfal na hizi katika Suratu Ali Imran utaiona picha ya vita vya Badr. Naam, nizisome tena uzisikie vizuri. Idh taqulu lilmu'minina alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bithalathati alafin min almalaika bithalathati alafin min almalaikati munzalin bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha yumdidukum rabbukum bikhamsati alafin min almalaikati musawwimin. Wale malaika wanaokuja wana adatu harb, wana silaha, wamekuja wamepewa instruction. Wama ja'alahu Allahu illa bushra lakum walitatma'inna qulubukum bih. Haya yote ni kwa sababu habari njema iletwe kwenu Waislamu na nyoyo zenu zipate kutulia. Hili jeshi sio la kawaida. Mwenyezi Mungu inshallah tujalie miongoni mwa wale watakaokuwa pamoja na Ahlu Badri fi jannati alfirdausi wa riyadhiha. Njoni katika episodi ya 52 baada ya leo ya 51 tuone tatimatu harb, kilichotokea katika ghazwatu Badr, na kuomba hifadhi hizi halaqat, weka akiba na kumbukumbu. Leo tumeondokea 51, inshallah darsa itakayokuja tutaondokea katika ya 52 mpaka tutakapomaliza sira hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith wa min adhabika astajir wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.